Dakika 90 zimetamatika katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Wekundu wa Msimbazi Simba wakiwakaribisha B19 mabeberu wa jiji. Nasikia dakika 90 zimemalizika, mnyama Simba goli 2, B19 0, na hawa waliahidiwa gari hawa wakimfunga mnyama Simba. Niko na Friji Bovu kuzichambua dakika 90. Bwana, bila shaka umeutazama mchezo.
Sifuri nene sifuri nene, maana yake hakuna kitu.
Mbona kama unafurahia sana matokeo haya?
Unajua watoto walikuwa hawana nidhamu, alafu hawa watoto waliambiwa wanapewa gari hivi, wanatoa hela wapi ya kuwapa magari haya? Eti kila mchezaji akimfunga Simba akimtoa kwenye mashindano watapewa gari. Mimi nilikuwa najiuliza nani yuko nyuma ya hawa wachezaji? Nani yuko nyuma ya B19? Timu ya Championship inashika nafasi ya 14, ina pointi 20 kwenye Championship, inataka kumsumbua Simba ambaye Simba huyu kanyima goli halali na Yanga Afrika. Goli halali kawafunga Yanga Afrika, amenyimwa na mwamuzi. Simba huyu juzi tu hapa, alafu eti watoto wataka kubishana naye. Unajua mpira una heshima yake na lazima mpira uheshimiwe. Hii Simba watu wanachukuliaje? Kwa sababu mimi nimeangalia watoto hawa B19 walivyoingia leo ni kama wametumwa, na sijajua nani aliwatuma. Wewe unajua aliwatuma nani? Kwa sababu namna ambavyo walikuwa wanacheza, Wamecheza faul nyingi sana.
Wametumwa na uongozi wao wakacheze.
Piga sana viatu wachezaji wa Simba. Piga sana viatu Libasse Gueye. Yaani Libasse leo hakuwa na uhuru wa kucheza mpira. Akigusa mpira wamefika, wameingia wawili wawili, wamemuingia wangu wangu, wameingia uvunguni, wamechomoa stuli, akirudi huku Mpanzu naye akapasuliwa, amerudi huku sijui Kante na Kante naye kuna muda ikabidi alipe. Yaani kuna namna ambavyo leo kama vile waliambiwa vitu. Na hii shida ipo. Klabu yoyote ambayo inaenda kucheza na Simba iwe ya ligi daraja la pili, ligi daraja la kwanza, lazima icheze kwa intensity, lazima ifanye fujo tu, hata kama anajua atafungwa, lakini lazima atacheza foul, atacheza rafu ili kuwatoa wachezaji wa Simba mchezoni. Nimeona Dodoma Jiji kuna watu walikuwa nyuma yao wakawakazia Simba pale, vurugu nyingi. Hawa watoto leo wameacha kucheza mpira wao, wanacheza foul. Kwa hiyo kwangu mimi sijaona mpira wa kuvutia kwa upande wa B19. Zaidi wamefungwa goli 2 na Simba. Imefungwa bao na Ino Joseph Loemba, kichwa mgandizo maridadi kabisa. Goli la pili imefungwa na Mwamba Lusaka Chama Cletus. Na leo kocha amepanga kikosi ambacho mara nyingi wachezaji wapata nafasi ya kucheza. Ameanza na Hussein Abel leo golini. Fubaki ya kulia David Kameta Duchu Double D. Kushoto leo amecheza na Anthony Mligo. Mabeki wa kati leo amecheza na Olivier Ismail Toure na Vedastus Masinde. Viungo leo amesimama pale mtaalamu Alassane Kante alicheza, alianza na mwanzo kabisa na Nabi Kamara na baadaye Semfuko Charles Daudi akaingia, Nabi akatoka. Lakini pia tukaona Morris alianza pia leo kule juu, Joseph Loemba alianza pamoja na mwenzake Libasse Gueye. Sasa hawakucheza leo na mshambuliaji asilia. Baadaye kipindi cha pili ndo tukaona mabadiliko, Anicet Oura akaingia, Libasse Gueye alienda nje, Chama akaingia, Morris Abraham akaenda nje. Mabadiliko yaliyofanyika tukaona Chama ndo akaja akafunga bao la pili. Kwa hiyo ukiangalia hata bwana mdogo alivyoingia Baraka Mwangosi, kuna changes, kuna namna ambavyo ameanza kubadilika, mazoezi aliyoyapata, mikimbio yake. Nashangaa kwa nini kocha pengine hajamwanzisha kama mshambuliaji, kwa sababu yeye pengine leo hii ndo angeweza kufunga hata magoli hata mawili, kwa sababu Simba katika eneo la mwisho hawakuwa na mshambuliaji asilia ambaye angeweza kuweka mipira kambani. Zaidi ni viungo wao tu walikuwa wanalazimisha kupiga. Kuna muda Libasse Gueye anapaisha. Leo Libasse Gueye leo alimind sana, kuna muda Loemba apata nafasi ya kumpa Libasse na pasi nzuri tu katika nje ya 18, lakini Loemba akajiwekea akapaisha kule, Libasse akashika kichwa akasirika sana. Na Libasse ni mtu ana hasira, huwa hapendi kuona ananyimwa pasi. Yeye anawapa, kwa nini wao wanamnyima? Kwa hiyo ni mwamba ambaye ana temper kweli kweli. Kwa kwangu Simba amecheza kama mazoezi leo, kwa sababu alikuwa anacheza na timu ambayo ilikuwa tu imekuja kukamia. Ukiangalia ball possession asilimia 70 kwa 30, inamaanisha wazi kabisa kwamba Simba alikuwa ameshika kila maeneo na kila wakati Simba alikuwa ana attack, kwa maana anashambulia. Alipiga kambi muda mrefu sana kwenye lango la timu ya B19 na wala B19 hawakuwa na ujanja wote wa kujibu kuvuka mstari wakati kwao ilikuwa ni mtihani zaidi, walikuwa wanacheza rafu na faulu ambazo zilikuwa hazina maana. Leta maneno.
Unazungumziaje ile nafasi ya goli la Loemba pamoja na Clatous Chota Chama?
Goli la Ino Joseph Loemba ni goli zuri kwa sababu kwanza mpira ulipigwa, goalkeeper akatema, Joseph Loemba akiwa katika eneo zuri akaugandiza tu ule mpira, akagusa tu pap kwa kichwa hapa kwa utosi, kwa sababu yeye ni mrefu, alafu goalkeeper tayari alishapoteza focus. Kwa hiyo timing yake ilikuwa nzuri kwa sababu ni mchezaji ambaye Anajua kwamba saa yoyote mpira unaweza karudi ukatemwa. Kwa hiyo alikuwa anazingia katika yale maeneo hatari na akafanikiwa. Lakini goli ambalo nilipenda zaidi ni goli la Chama kwa sababu amepiga na goli la kushoto. Unajua Chama mguu wake kushoto ni wa kupandia kitandani. Ukimuuliza Chama mara ya mwisho ni lini amefunga goli na mguu wa kushoto, sijui ni lini atakwambia, machache sana. Lakini leo mara baada ya mpira kuzagazagaa pale, pambana pale yani Setiura, pambana pale Elie Mpanzu, Chama anakutana nayo, anapiga ule mpira pembeni kabisa magharibi ya moyo kule ambako hata njiwa huwa ndo anapenda kutagia. Ni kubaya sana alipeleka ule mpira na ni mguu wa kushoto, akawafanyia hivyo wana Simba, siwasikii. Na Chama ana enjoy kucheza Simba, huo ndio kweli. Yaani Chama huku kwingine alienda kutafuta pesa. Alienda Yanga akapiga pesa, hakuna cha maana ambacho alikifanya. Akaenda Singida akapiga pesa, hamna cha maana alichofanya. Chama amerudi Simba pamoja na age yake, kwamba watu wanasema age yake imesogea, lakini mwamba Lusaka anapokuwa ndani ya Simba huwa ana feel proud. Ile jezi Chama akivaa anahisi yani kwamba yuko kwenye ulimwengu mwingine kabisa. Ana enjoy, yani ana feel kwamba hapa ndo nyumbani. Kwa huko kwingine anaenda kuzurura tu. So kwangu mimi Chama nafikiri ni one of the best player katika miaka niliyomtazama Chama. Siwezi kumcompare na namba 10 yoyote yule kwenye ligi yetu. Chama ni peke yake kwenye ligi hii. Chama ni mwenyewe kwa sababu Chama ana uwezo wa kutuliza timu, Chama ana uwezo wa kupiga mashuti, Chama ana uwezo wa kufunga, Chama ana uwezo wa kukaba pia sasa hivi. Leta maneno.
Na leo tumemuona tena Elie Mpanzu. Bila shaka amepata dakika kadhaa, mwalimu amemwamini, amempa dakika. Pengine unaona Mpanzu anaanza kurejesha makali yake ama kuna namna ana improve kidogo kidogo baada ya kuwa na pressure kubwa huko kipindi cha nyuma?
Mpanzu bado ana shida, of course, bado hajarejea na sijajua bado anakosa nguvu miguuni. Sijajua mazoezi anayofanya Mpanzu ni tofauti na wenzake. Mpanzu anapoteza sana mipira na hawezi kukaa na mali. Mpanzu anapoteza kabisa kujiamini na anahitaji mwanasaikolojia ambaye atamweka sawa ili aweze kuimarika kisaikolojia, kwa sababu anapokuwa anakaa benchi inawezekana ni kitu ambacho hajazoea kwenye maisha yake. Amecheza AS Vita kwa muda mrefu na kule alikuwa akae benchi, alienda kujaribu kufanyia majaribio KRC Genk Ubelgiji. Alikuja Simba, alipotua Simba pale msimu ulioisha uliona balaa lake mpaka Simba anafika finali. Elie Mpanzu ndio alikuwa talk of the town, anazungumzwa yeye tu.
Ndio.
Wameingia Libasege, ameingia Anicet Oura. Sasa hizi anapigwa mkeka hadi kwenye mechi kama hii ya B19. Pengine kwangu mimi leo Elie Mpanzu angepaswa kuanza, sawa eh? Angecheza kwa sababu hawa jamani wachache na pengine angeweza kurecover, kurejea vizuri, kurejesha uwezo wake, lakini amepewa dakika chache, na maana kocha sasa hizi anamchukulia Elie Mpanzu kama saidia fundi, ni yule mchezaji ambaye anakuja ku back up team, sio kama anaenda kuanza au kwenda kuongeza kitu cha tofauti. Na sio kwa bahati mbaya, unaweza ukasema labda mwalimu anamuonea, utakuwa wewe ni punguani tu, sio kuwa na akili, meshiba zako makukuru au ugali wa mtama. Sasa unaanza kuongea kuchambua mpira. Mwalimu ameangalia, ameona kabisa huyu hawezi kuchukua nafasi ya Libasse Gueye. Wale jamaa wako serious na kazi, wamekuja kufanya kazi na kurejesha Simba kwenye makali yake.
Mpanzu hayupo serious.
Wamekuja kumwangalia Anicet Oura, yuko very quick, determination yake ni hali ya juu sana, ana uwezo wa kuondoka na kijiji, ana uwezo wa kufanya maajabu pale. Sasa Elie Mpanzu yale mambo sasa hivi hayawezi, anagusa mara ya kwanza, pili, hadi watoto wa B19 wanamoutshine, yani wanaenda wanachukua mali miguuni, wanampokonya, wanaondoka naye. Si msemi vibaya, lakini kuna vitu vingi vimepungua kwake. Kwa hiyo kuwekwa benchi sio kwa matakwa ya kocha, ni kwa matakwa ya Elie Mpanzu. Atakayefanya aweze kurejea uwanjani kwa ubora wake ni yeye mwenyewe Elie Mpanzu. Yeye ndo anapaswa kuhakikisha ana push, ana push, ana push ili kuweza kuwa na uwiano sawa na wenzake, kwa sababu wenzake tayari gari limewaka. Wenzake wenyewe wanatafuta sifa na wenzake sasa hivi tayari wanatafuta nafasi za kucheza. Lengo lao hasa majina yao yaimbwe, lengo lao hasa waweze kuklik kwenye ubongo wa mashabiki wa Simba. Sasa Elie Mpanzu watu wameanza kumtoa taratibu. Actually Simba leo alikuwa afanya mazoezi na amefanikiwa ameondoka na ushindi, lakini mimi nauliza tena maswali. Nani huwa anawatuma hawa? Na timu yote inayocheza na Simba hata iwe ligi daraja la pili au la kwanza inakamia. Na hiyo ni kitu kizuri kwa Simba. Simba wasikasirike, wafurahie. Inawapa intensity, inawapa motivation kwenye mechi za CAF. Kwa sababu unapokutana na timu legelege, unapoenda kwenye CAF kule unatolewa. Kwa nini? Kwa sababu unaenda na wewe legelege nyoronyoro. Sasa ili uende ukiwa umeimarika, muscles ziko vizuri, determination, una control mchezo, una fighting spirit, lazima ukaziwe. Yaani lazima ukutane na timu ambayo inakugonga gonga. Hiyo ndio faida kwa Simba. Kwa hiyo hawa wanaopenda kuchekewa chekewa, hawa wanaopenda kuachiwa achiwa wafunge, hawa ambao Beki anarudisha, watu wanafunga. Ndio maana wanaishia makundi hao.
Tukiachana na mawazo yako hayo, wakati ukimzungumzia Mpanzu akitokea benchi anapata angalau dakika 6-7, kuna mtu mwingine Chasambi ambaye alikwisha kuanza kukaa kwenye vichwa vya wanasimba.
Hujamaliza.
Hivi sasa amepotea, haonekani hata kwenye mechi kama hizi za CRDB dhidi ya B19 na wengineo. Chasambi amepotea kabisa.
Umeongea pointi kubwa sana. Ni kweli. Mimi inaniuma sana kutomuona Chasambi kwenye mechi kama B19 ni shida. Na nitafuatilia nijue anaumwa au nijue ana shida gani, kwa sababu moja talent ambayo tunaenda kuipoteza ni Ladack Chasambi. Chasambi akiwa Mtibwa Sugar amechukua MVP back to back, timu ya vijana, timu za taifa za vijana, faa vizuri sana. Chasambi ameenda Simba mara ya kwanza, mwanzoni aliwasha sana moto tangu amejifunga lile goli dhidi ya Singida la Fountain Gate kule Manyara. Chasambi amepoteza kujiamini, lakini pia hata Simba wao hawampi nafasi ile mara kwa mara. Sasa Simba wanapaswa kulea wachezaji. Mchezaji hata akiharibu, mkumbatie, mjali, muemphasize, muencourage. Unanisikia lakini? Mchezaji akiharibu, mtoto akiunyea mkono wako usiukate. Sawa? Usifanyaje?
Wasiukate.
Mtoto ameonyea mkono wako, si mtoto ametoka kwenye kiuno chako, unaokata nini mkono? Ladack Chasambi wanapaswa kumjenga kisaikolojia ili arudi kwenye ule ubora wake. To me, nafikiri Simba wamtendee haki. Ile ni future ya timu ya taifa. Tunajua Chasambi kwa quality na uwezo aliokuwa nao, kama angekuwa anaaminiwa anaendelea kupewa nafasi kidogo kidogo, na hata akicheza fullback ya kulia. Mimi nikukumbushe tu, huyo Chasambi huyo, wakati kocha Fadlu Davids alikuwa pre-season Ismailia, Chasambi alikuwa anatumika kama fullback ya kulia. Kapombe alikuwa kwenye michuano ya CHAN. Kocha Chasambi alikuwa anatumika kulia. Sasa kipindi hiki Kapombe anaonekana anachoka, si ndio? Duchu anaonekana bado ameshindwa kumback up nani? Kapombe. Mtumie Ladack Chasambi kama fullback ya kulia. Anaweza kukusaidia vizuri kabisa. Mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba Chasambi ndo ameisha. Yaani Chasambi ndo amefulia. Yaani Chasambi ndo apata nafasi ya Simba. Kuna haja viongozi wa Simba, benchi la ufundi lianze kumwanza kumencourage, kumpa nafasi taratibu taratibu, Chasambi arudi mchezoni.
Wana la kujifunza kutoka kwa Young Africans.
Hakuna cha kujifunza kwa Yanga bana.
Ukiangalia walimkumbatia Prince Dube.
Dube nini babu?
Shukrani sana Friji.
Shukrani nini? Unaniuliza mimi tunachambua Simba, unaingiza masuala ya Yanga ya nini hapa?
Wanaacha kujifunza kutoka kwa Young Africans.
Yaani Simba ajifunze kwa Yanga.
Kumbuka Dube alikuwa anafanya vibaya pia, lakini mashabiki wa Young Africans, viongozi walimkumbatia na kumpa support.
Ngoja nikwambie swali. Dada, umetumwa? Hapa tunachambua, nakuuliza swali.
Tunazungumzia ukweli.
Hapa tunazungumzia Simba au na nani? Simba na nani?
Tumetoka kumzungumzia Chasambi ambao umesema viongozi wa Simba hawamu encourage.
Ngoja, Simba na nani tunazungumzia? Sasa wewe unataka nikujibu nini yani?
Wana la kujifunza pengine upande wa pili.
Yaani Simba leo akaanza kujifunza kwa Yanga, wanaokaa vikao wanaishutumu kamati.
Young Africans ambao hawakumkatia tamaa Prince Dube.
Nisikilize. Nisikilize, nisikilize. Yanga si leo wamekaa, wamekosa kazi, wameenda kukaa pale wanajadili wanajadili kamati ya saa 72 eti wapendelea Simba sijui hawana kazi ya yaani leo Simba akajifunze kwa Yanga waliosema hawachezi.
Ukiachana na hiyo, tuzungumzie wachezaji kuwalea wachezaji wao vizuri kwa upendo.
Nisikilize vizuri. Simba hawezi kujifunza chochote kwa Yanga. Simba kwenye nchi ni mkubwa kisoka. Yanga ni mkubwa kwenye propaganda, ila kwenye soka Simba ni mkubwa. Unapata vizuri? Kawaambie kabisa kuelewe kwamba Simba
Dube wa mara ya kwanza na wa sasa hivi unamuonaje?
Dube bado ni yule yule wa jana, leo na kesho. Fluku.
Anajaribu kufunga sasa hivi.
That's fluke. Ile ni fluku. Leo ameamka anafunga, leo ameamka anafunga, lakini Simba huwezi ukamchukua ukamfananisha na Yanga. Simba ameenda mbali kimataifa, kila kukicha robo finali, finali. Simba anazungumzwa nafasi ya 5 kwa ubora msimu jana. Simba huyu anaenda robo kila ukicha. Yanga misimu mitatu robo finali hola, anaishia makundi. Sasa unamfananisha na, yani Simba akaanza kujifunza, no. Simba yuko kwenye sayari yake peke yake.
Walijiwekea malengo lakini ya kufika hatua ya makundi na walifanikiwa.
Nani? Yanga.
Young Africans.
Alafu ameenda sasa makundi, walikuwa danganya toto. Mbona walilia baada ya kushindwa kwenda? Wasidanganye watu. Wasidanganye watu. Watu wanajua kama walikuwa lengo lao ni makundi, kwa nini walikuwa wanaomba kwamba ule Ahly ampige Farabati? Na kwa nini walikuwa wanalia?
Baada ya hapo ndoto mpya inaamka hapo ndani.
Kwa nini walikuwa wanalia? Wasidanganye watu, wawe realistic. Naomba uniache bwana.
Shukrani sana.
Shukrani sana. Vipi bwana?